E bwana, mambo vipi? Tumekutana tena kwenye Sanuka Media na leo bwana tunaangalia installation ya umeme, yani mfumo mzima wa umeme wa fence, I mean fence electricity, kwa maana kwamba tutakuwa tuna taa, lakini pia nitafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Tuna fence hiyo ya grill, ni fence fulani ni nzuri sana, so nitafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Nitakuonesha namna ambavyo fundi anafanya wiring, lakini pia nitazielezea hizi grill za fence ambazo pia zina decoration nzuri, zinaleta mvuto, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji labda show off ya madirisha yao ya aluminium, PVC yaonekane kwa nje, hii ni fence nzuri sana, lakini pia ni fence ambayo nyumba inakuwa haina mambo mengi, yani nyumba inakuwa ipo katika hali fulani ya standard, inakuwa katika hali ya muonekano mzuri. So hilo la fence tumelimaliza, la grill, lakini sasa hivi tudili na umeme wa kwenye fence. I mean hapo kutakuwa kuna taa ya wall, taa ni nyingi sana humu ndani, kutakuwa kuna taa, lakini pia kwa mbele hapa ambapo kwenye geti kubwa kutakuwa kuna taa nyingi sana, na kama tunavyoona fundi anaendelea kufanya mabalaa ya kufanya installation ya umeme humu ndani. So mambo ni mengi na tutakuwa na hii nyumba mpaka tutakapokuwa tumemaliza. Tutaonesha taa namna ambavyo zitakavyokuwa zimearrangiwa vizuri kabisa na zinawaka katika muonekano uliokuwa mzuri. Pale juu kuna taa tatu. Hili ni geti kubwa ambalo ukiangalia show ya hili geti linafanana na ile grill, ile fence yetu ambayo tumeizungumzia hapo awali. So ni vitu ambavyo vina match pamoja, kala nzuri, upangiliaji wa rangi ni mzuri, japokuwa kwa nje bado kuna decoration ya rangi itafanyika baada ya kumaliza finishing ya nyumba nzima. So sasa hivi tupo kwenye stage ya umeme na tunafanya bomba kwa ajili ya kufanya installation ya umeme. Taa ndo kama hivyo unavyoziona, fence kubwa, fence ya nafasi. Hii ni sehemu ya mbele ya geti kubwa, nadhani unaiona decoration yake, kipaa chake, zege yake ilivyomwaga. Ngoja tuishow vizuri, sababu kuna watu pia wanahitaji design kama hizi za kuona kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akafanya kwenye geti lake la mbele, geti kubwa. Kwa hiyo niwaonyeshe tu wadau ambao mnasapoti Sanuka Media, hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukafanya geti lako kubwa likawa liko kwenye show ya sampuli hiyo. Sasa kama bado huja subscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kuwa kwanza kupata update zetu za masuala mbalimbali ya decoration na ujenzi kwa ujumla. Lakini pia kama utahitaji ushauri, kujengewa, kufanyiwa chochote, tupigie kwa simu namba 0659 877756. Sisi kuitukabidhi nyumba yako, tunakuacha nyumba yako ikiwa katika mikono salama usalimini. Yao yao.